Mambo vipi bwana, leo kwenye mic ya Lokoma mimi naitwa Skylar Mlaki, lakini niko na mwigizaji unaweza nikasema ni mkongwe na legends kabisa, kwa sababu katika tasnia amefanya vitu vingi na anaendelea kufanya vitu vingi. Anaitwa Tito Zimbwe na sasa hivi anapatikana kwenye series ya Huba. Bwana kaka, mambo vipi?
Eh bwana, poa, niambie ndugu yangu.
Fresh, heshima yako kwanza.
Asante ndugu yangu.
Bwana, kama ulikuwa hujui, kama nilivyosema, amepitia vitu vingi na amefanya vitu vingi kwenye tasnia. Nikimrudisha nyuma mwaka 2015 alikuwepo katika tuzo za filamu jijini Kigali, Rwanda. Alikuwa ni kama mgeni wa heshima, alihudhuria kule na Hashim Kambi. Hebu tupe kidogo experience, inawezekana kuna watu ambao walikuwa hawajui wanakuchukulia poa poa tu.
Unajua experience yangu kwamba kwanza ukiangalia niko kwenye sanaa kwa muda mrefu sana na pia kujiamini. Unajua kazi zetu za sanaa ukitaka ubaki na uendelee kufanya kazi vizuri, kwanza skendo, mambo mengine ovyo ovyo, yani tupa kule kutokana na kazi zetu zilivyo. Sababu mimi binafsi nafanya kazi, lakini mimi nakuwa na mashabiki na mashabiki wao ndo wananipenda mimi kwamba bana huyu bana anafanya kazi vizuri ama hafanyi kazi vizuri. Kwa hiyo ni kujiamini, kujiamini na kuamini kazi yako kwamba bwana, mimi nataka kufanya kazi hii kwa heshima, kwa wakubwa, wa vijana, wazee, yani ile kuweka heshima. Basi ukiweka heshima kila kitu kinakuwa safi.
Vipi pikipiki siku hizi unaendesha?
Pikipiki mimi ni ugonjwa wangu kwa sababu hata kama niko na gari lakini pikipiki ni lazima niwe nayo kwa sababu huwezi jua sometimes asubuhi unataka kuwahi wapi, mafoleni manini, lakini pikipiki inasaidia sana. Kwa hiyo pikipiki mimi ni hobi yangu sana sana.
Mwaka 2014 ilikufanya kitu kibaya sana maeneo ya Kigogo pale. Bwana, hivi ilikuwaje bwana? Hivi ulihisi kwamba hapa ndo basi tena ama vipi? Hebu nitupe experience, ilikuwaje baada ya kupata ile ajali?
Unajua ajali si kwamba ni kitu cha makusudi. Ajali inatokea kwa mtu yoyote yule. Yeah, kwa sababu ile barabara mimi nilikuwa napita siku zote, lakini siku hiyo usiku nilipita ilikuwa imewekwa matuta ghafla. Kwa hiyo nilikuwa speed, nimekuja kushtukizia nikapiga tuta. Niliumia sana, nilikaa hospitali kama wiki hivi. Lakini kwa mambo ya pikipiki ajali ni kitu cha kawaida. Yeah, kwa sababu body ni wewe mwenyewe na ukianguka lazima uumie. Basi hamna namna.
Okay, au unahisi industry ya Bongo Movie inakupa heshima ile ambayo unaistahili?
Kwa upande wangu mimi naona napata heshima kwa sababu kama nilivyokuambia awali kwamba unajua unavyojitengenezea mashabiki au unavyojitengenezea heshima ndio unavyozidi na wewe kupata heshima kwa watu. Kwa mimi kwa upande wangu naweza kusema inanipa heshima kwa sababu kwa mfano najulikana, mambo mengi yanakwenda vizuri, umeelewa? Yaani inakuwa kuna urahisi fulani kwangu ambao unaenda kwenye maisha yangu. Yeah.
Tunaendelea kukuona kwenye series ya Huba na unaendelea kufanya vizuri sana. Lakini we uko karibu sana na msanii ambaye wa Bongo Flava, unaweza tukasema ni African Princess, na hatukatai, yani katai kubali ndo msanii kwa wanawake sasa hivi, watoto wa kike Tanzania wanakimbiza sana. Tupe experience siku ya kwanza ambapo unajua bwana, hapa mimi na shoot na Nandy. Kwanza unakubali mziki wake?
Mimi namkubali Nandy, namkubali sana kwenye muziki wake. Nakubali kwa sababu ni msichana mdogo sana ambaye anajituma, ni msichana ambaye ana malengo, anajua nini ambacho anakifanya. Yaani hata management yake inajua kumsimamia vizuri. Yeah, mimi namkubali sana Nandy na namkubali manager yake pia Moko. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi namkubali tu.
Unamkubali kama msanii?
Yeah. Yeah, kama ni msanii wa muziki, lakini pia kwa sababu unajua Nandy sasa hivi yuko sehemu mbili, anaigiza na pia ni mwanamuziki. Na kila sehemu ambayo yupo ameshika vizuri nafasi yake na anafanya vizuri.
Experience ya kufanya naye kazi ikoje?
Iko sawa tu, ni mtu ambaye hajisikii. Yaani binafsi hata siku ya kwanza ambayo mimi naanza naye kazi, nilimuona kama anatetemeka, lakini nikamwambia sikiliza, kutokana na hii kazi labda ndio unaanza kwa mara ya kwanza, unatakiwa ufanye hivi. Kwa hiyo mimi nilimtoa hofu. Nilimtoa hofu na sikutaka aonekane kama labda ni msanii mpya au mgeni. Kwa hiyo alivyoanza alionekana kama ni mtu ambaye ana uzoefu. Yaani unajua hata wewe mfano labda unakuja kwetu kuigiza, nimepangwa ucheze na mimi. Mimi naweza nikakuangalia kwa sababu hujazoea, kuna ile hali ya kutetemeka au kutokushika script vizuri, lakini mimi naweza nikakupa njia, nikakwambia bwana fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, hapo naenda fast. Kwa hiyo nakuta kama ni mwepesi wa kushika kitu basi inakuwa ni rahisi sana kufanya kazi pamoja. Yeah.
Kwa watu labda wanavyomuona nje Nandy, na wewe siku ya kwanza kufanya naye kazi mpaka sasa hivi unavyofanya naye kazi, kitu gani ambacho watu hawakijui kuhusu Nandy alafu wewe ambacho yani umekuja kukijua kikakushangaza sana?
Bana, sijui, yani sijui nisemeje. Mimi Nandy namuona kwa kawaida tu kwangu, kwa sababu najua ni mtu ambaye ni Nandy ni mcheshi.
Kwa hivi mcheshi kika.
Nandy mcheshi sana sana, tena sio kidogo. Mcheshi ni mtu ambaye yani ana support, yani kwamba ukiwa unafanya naye kazi anajua kabisa kwamba bwana, mimi nafanya kazi na fulani, siwezi kumwangusha au nikajisikia mimi ni fulani ni star, kwa sababu yeye ana nafasi yake, alijulikana kupitia mziki na mimi nilijulikana toka zamani kabla hata hajaanza mziki, kwa sababu mimi naweza kusema labda amenikuta kwenye sanaa. Kwa kila mtu ana nafasi yake, kila mtu ana kitu chake. Kwa hiyo tunapokutana tukifanya kazi pale, tunakuwa na chesi, tunataniana, umeelewa eh? Tuna yani vitu vingi. Wewe mwenyewe nadhani unajua ukifanya kazi na mtu kuna ule ukaribu yani ambao unaopitiliza sometimes, unakuta labda mtu anaweza kaona akajua, ah, mbona wamezoeana sana, mbona wako hivi, lakini kumbe ni kitu cha kawaida tu, sababu kazi bila kuzoeana, kazi bila kufahamiana inakuwa haiwezi kwenda, haiwezi kuwa nzuri. Yeah.
Kabla ya Siri za Familia ulikuwa kimya sana. Ule ukimya ulisababishwa na nini?
Kuna usemi unasema ukimwona mtu amekaa kimya ujue, sijui wanasemaga nini, usemi gani ule kwamba ukiona kobe kainama ujue anatunga sheria. Ya mimi katika kazi yangu ya sanaa namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ni mtu ambaye anafanya vizuri na watu. Unajua mimi sijisifii mimi, isipokuwa mashabiki wenyewe wanakuambia kwamba bwana fulani anafanya kazi vizuri, fulani yuko vizuri hata kwenye kuigiza kwake. Na ndio maana kipindi hata nipo Siri za Familia nilivyocheza msimu ule wa kwanza nilivyoondoka, watu wengi walioji sana kwa nini nimeondoka, lakini kutokana na changamoto za hapa na pale, mambo ambayo